Wajinga. Ni nani aliyewaroga? Narudia Tanzania, nani aliyekuroga ya kwamba upako, ya kwamba uponyaji unapatikana kwenye maji? Hapana.
Yes.
Uponyaji upo kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Uponyaji upo kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Uponyaji wa shida yako.
Yes.
Uponyaji wa magonjwa yako.
Ndio.
Uponyaji wa familia yako.
Yes.
Ndoa yako imekuwa na shida.
Yes.
Mama uliyenisikiliza, wakati wote mme wako hatulii nyumbani.
Ndio. Yes.
Dawa ya mme ni Yesu.
Yes.
Mke wako amekuwa akiruka njia.
Yes.
Wakati wote ukisafiri tu siku moja amesharuka geti, yupo kwenye nyumba ya jirani. Sikia nikwambie, dawa yake ni Yesu.
Yes.
Dawa yake ni Yesu.
Oh yes.
Dawa yake ni Yesu Kristo.
Oh yes.
Mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshuka duniani akaja kutuokoa, kuokoa dhambi zangu, kuokoa dhambi zako wewe Mtanzania.
Ndio. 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 Yes.
Yesu anarudi.
Yes.
Ni wakati wa kurejea, ni wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo. Jiulize, utakuwa wapi ndugu yangu?
Yes.
Ngoja nikukumbushe nimalizie. Kuna wakati mama, kuna wakati baba, kijana uliyeko mahali hapa, kuna wakati uliumwa ukasema, Mungu ukiniponya nitakutumikia.
Yes. Ndio.
Kuna wakati ambapo biashara yako iliyumba, ukasema, Mungu ukiniponya ukaikuza biashara yangu nitainuka nikutumikie. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye upendo, anasikia maombi ya watu wote, hata wenye dhambi Mungu anasikia maombi yao, akitumainia kwamba ipo siku watabadilika.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mungu akasikia maombi yako, akaponya mwili wako, akaiponya ndoa yako, akaponya biashara yako, akaponya maisha yako. Lakini baada ya kufanikiwa, baada ya kupona, umemsahau Mungu wako.
Yes. Yes.
Ole wako! Kuna wakati unakuja, mtatamani kusikia haya, hamtasikia. Watanzania, natamani kulia kwa sababu ya wenye dhambi, natamani kutoa machozi kwa sababu ya mtu ambaye yuko mahali hapa ananisikiliza, anapuuzia na mwambia haya. Kuna wakati unakuja utayatamani haya maneno kuyala, hutayapata.
Yes.
Kuna wakati unakuja biashara zako na fedha yako utaiona haina thamani.
Ndio. Ndio.
Siku utakapokuwa umetundikiwa madiripu ya kutosha, siku ambapo utakuwa kitandani unapumulia mashine, unapumulia mipira, hapo ndipo ambapo ujanja wako utakwisha, hapo ndipo kudanga kwako kutakwisha. Siku ukibaki mifupa miwili, siku ukibaki mifupa miwili tu, hapo ndipo ambapo utaona ya kwamba oh, nilicheza vibaya, laiti ningesikia mahubiri yale ningeliokoka.
Yes. Yes.
Kuna wakati unakuja ambapo Tanzania, sikiliza, siku ambapo miguu yako itakuwa haitembei tena, siku ambapo utakutana na ajali, utapigwa na ajali, miguu yote ikatike.
Yes. Yeah. Ndio.
Hapo ndipo ambapo utasema laiti ningelikuwa na Mungu, ningempokea Yesu, angenilinda, nisingekuwa hivi nilivyo. Sikia nikwambie, umejiuza sana. Tunakuona huko mahali hapa umevaa vizuri binti, lakini ikifika usiku unageuka mama yake na shetani. Yaani sio shetani, unakuwa mama yake na aliyemzaa shetani. Yaani nikwambie, uko mahali hapa umevaa vizuri, lakini ikifika usiku, hey, unatisha.
Yes.
Uko mahali hapa, kuna mtu yuko mahali hapa, upo karibu naye, anafanya biashara mbele yako, anakuja kuuza mbele yako, lakini ikifika usiku anakuwa popo, sio mtu tena.
Hey.
Sikia nikwambie, hizo biashara walikuwepo ambao walizifanya sana, walikuwepo wachawi zaidi yako, walikuwepo waganga zaidi yako, lakini wote wapo jehanamu, wamengojea siku ile ambapo Mungu atakapowasha kiberiti chake na kuteketeza.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Sikia nikwambie, moto upo una.
Chochewa wakati wote, kadiri ambavyo kila siku mbingu za watakatifu zinazidi kutengenezwa, ndivyo ambavyo moto ule wa jehanamu unazidi kuongezwa ukali.
Yes.
Unazidi kuchochewa, unazidi kuchochewa. Kuna watu wamekudanganya kwamba oh, ukifa ndo imekwisha. Sikia nikwambie.